Lakini kwa wewe ambao umepata nafasi ya kuweza kuhudhuria, unaweza ukaenda pale kanisani physically, na yule ambaye ako hapo jirani yako vile anaomba ukakugusa, ama kulingana na vile anaomba ukajipata umefunguka. Let me tell you something. Ngoja mimi wasipendi kukuwa hypocrite. Siku moja nilikuwa nimefika mwisho kimaisha, nikawa natafuta uso wa Mungu mlimani kwenda kuomba. Nilipofika pale mlimani nilishindwa, nilishikwa na uvivu, nikashindwa hata kuomba. Let me tell you what happened. Pakawa pana mtu pale wa Mungu mmoja akawa anaomba sana, akawa akiomba anasema, Bwana tia watumishi wako nguvu, wamefika mwisho, wamekata tamaa. Ah, wajua nilisemaje? Nilipiga magoti nikasema, Bwana, hapa hata siongei, kinywa changu acha kiwe cha yule ndugu, yote anayoyasema ni yangu. Bwana, I connect with that servant. I say, yule mtumishi alipokuwa anaomba, mimi nimepiga magoti, machozi ni kutoka tu. Alipomaliza, I felt something leaving me, yani nikajisikia niko mwepesi. There is something about kuhudhuria ibada. There is something about kukuwa na ushirika physically na watu wa Mungu. Ni kitu ambacho watu wengi hawawezi sema, lakini mimi nikasema nitasema kwa sababu siku hizi ni kuongea ukweli. Sifichi fichi vitu kwa sababu Yesu yuko karibu kukuja. Tusipoongea ukweli watu watapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akukute hapo parapanda imelia, Yesu akupate hapo, wewe ndo una apply makeup. Utamwambia nini mkombozi? Utamwambia nini mkombozi? Unaelewa? So inapofika muda wa ibada, mpatie Mungu muda wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inapofika muda wa wewe kujiconnect na Mungu, surrender to God and your life shall never be the same again.
Amen.
Alafu